الحمد لله ربي لا إله سواه، خلق آدم بيده فسواه، وأخذ موسى طفلا من أمه ورعاه، فهو القدير فلا عيون تراه، كل الخلائق يبتغون رضاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. إخوة الإسلام والإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فلقد فاز المتقون. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. إخوة الإسلام والإيمان، baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na usieni pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumwogopa Allah, na tutambue yeyote ambaye hakuwa tayari kujivisha vazi la uchamungu basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi yake. Na vazi bora la mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na hakuna kheri kwa yeyote ambaye yuko tayari kumuasi na kumuudhi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, ama mawdhu khutbatina al-yawm biidhnillah, ama maudhui ya khutba yetu ya leo kwa uwezo wake Allah jalla fi ula, anwani yake inasema: alilaju shirkiyu sababu fasadi al-umma, tiba za kishirikina ndiyo sababu ya kuharibika jamii. Nahnu fi zamanin kathura fihi madahiru alfitna, sisi tumo ndani ya zama ambazo zimekuwa wazi fitna, wadhalal, na upotevu uko wazi wazi, wa kitmani alhaqi wa idhari albatil, na kuificha haki kumekuwa ni wazi, lakini kudhihirisha uovu na batil ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Ikhwata alislami wal iman, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema kuna zama zitakuja, zama ambazo fitna itakuwa imetawala na kuenea kila kona. Alimamu Muslim fi sahihi, amepokea Alimamu Muslim katika kitabu chake hadithi ambayo ni sahihi kabisa, hadithi nambari 144 min hadithi Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu wa arda, hadithi ambayo imesimuliwa na Hudhaifa, radhi za Allah ziwe juu yake. Qal, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tu'radu alfitanu ala alqulubi kalhasiri udan uda, zitawekwa fitna.
Fitna katika mioyo kama vile ambavyo mkeka unavyotoa athari katika mwili ambao umelalia mkeka. Fa ayu qalbin ushribaha, moyo wowote ambao utakaodiriki fitna hiyo, ikaingia fitna hiyo katika moyo wake, nukita fihi nuktatun sauda, moyo huo utapigwa muhuri mweusi. Wa ayu qalbin ankaraha, na moyo wowote utakaoikataa fitna, nukita fihi nuktatun bayda, moyo huo utapigwa muhuri mweupe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia fitna itatandikwa, watu wataiingia, hatta tasira ala qalbain, mpaka mioyo itakuwa iko ya aina mbili. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia ala abyadha mithlu safa, moyo wa kwanza utakuwa ni mweupe kama kitu ambacho kimesafishwa na kung'arishwa. Fala tadhuruhu fitna, moyo huo hautodhuriwa na fitna hizo zitakazoenezwa. Wal akharu aswad mirbadan kalkuzi mujakhia, lakini moyo mwingine utakuwa ni mweusi kabisa kama chombo ambacho kimepigwa na moshi ambao ni mweusi, chombo hicho kikapata ukungu mweusi. Moyo huu la yaarifu ma'rufan wala yunkiru munkara. La ilaha illa Allah. Moyo huu ambao haujui wema ni upi na hauwezi kukataza uovu kabisa. Illa ma ushriba min hawa, isipokuwa moyo huo kitafuata kile ambacho kinachoendana na matamanio ya nafsi yake. Hadha zaman, zama hizi ndiyo zama zenyewe, ikhwata alislami wal iman. Fitna zimeenezwa, wa min akhtari alfitani allati ammat wa tammat fi lumma, na katika fitna hatari kabisa ambayo imetambaa, imeenezwa kila kona katika jamii, alilaju shirkiyu, tiba za kishirikina, ala surati alshar'iyya, lakini kwa muonekano kana kwamba ni muonekano wa kisheria. Hadha munkarun khatir, huu ni uovu ambao ni hatari, wa dalalun mubin, na upotevu wa wazi wazi kabisa. Tufsidu lumma, unaleta madhara na kuchafua jamii. Watusabibu alqatl, na inapelekea mauaji kuwa ni mengi, kama vile ambavyo tunaona katika mitandao ya kijamii. Kila kukicha watoto wanauawa, mara huku mtoto kauawa, mara huku watoto wametekwa, mara huku albino kakatwa. Zama zinatisha. Lidhalika qala nabii, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameeleza katika hadithi nyingine, kama akhraja al-Imam at-Tirmidhi wal-Imam Ahmad wa sahahahu al-Albani rahimahullah, hadithi nambari 2200. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ambayo imesimuliwa na Abi Musa al-Ash'ari anasema Mtume Muhammad, inna baina yaday as-sa'a, hakika kipindi ambacho kinakaribia kusimama kiyama, yurfa'u al-ilm, elimu itaondolewa, ipo kana kwamba haiko, elimu itaondolewa baraka zake. Wayanzil aljahl, na ujinga utatawala, utateremshwa. Wayakthuru alharaj, la ilaha illa Allah. Mtume anasema wayakthuru alharaj. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wa mal haraju? Mtume Muhammad akasema alqatlu alqatl, mauaji mauaji yatakuwa ni mengi. Zama tulizo nazo kumekithiri, mauaji yamekuwa ni mengi kwa sababu ya ushirikina tu. Ukitaka mali muoe fulani, ukitaka cheo muondoe fulani, ukitaka jambo hili ondoa kitu fulani. Mauaji yamekithiri kwa sababu ya tiba za kishirikina. Alilaju shirkiyu ikhwata lislami waliman musibatun adhima, ni mtihani mkubwa huu katika jamii inayotuzunguka, na wanaoendesha mambo haya si wengine, ni Waislamu. Wanajidai visomo si visomo, ndani yake kuna cheketu cheketu, maepe, mtoto akilia mlete, wanapiga manyanga. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amekemea vikali kabisa masala ya kwenda kwa waganga, makuhani, wazee wa manyota, wazee wa mapete, wazee wa vifimo. Mtume alikemea katika hadithi ya Aisha ummi lmuminin radhiyallahu anha wa ardaha, anasema Aisha mke wa Mtume Muhammad na mufti wa zama zake, bingwa wa kupokea hadithi huyu, anasema saala unasun Rasulallah, watu walikwenda kumuuliza Mtume Muhammad anil kuhani, kuhusiana na hawa waganga, makuhani, wapiga ramli, ya Rasulallah, vipi kuhusiana na hawa? Faqala lahum Rasulullah, Mtume akawapa jibu akawaambia, laisu bishaiin, hawana lolote hao, ni wapigaji hao, wezi hao, matapeli hao. Haula kadhabun, ni waongo hawa, fi amalihim wa sulukihim wa hayatihim, waongo kweli kweli. Masahaba wameambiwa na Mtume Muhammad, laisu bishai, hawana kitu hao. Masahaba wakaona sasa hapa lazima tuhoji. Faqalu, wakamwambia Mtume Muhammad, ya Rasulullah, fa innahum yuhadithuna ahyanan bishaiin fayakunu haqqan, wanatuzungumzia baadhi ya mambo na yanakuwa kweli. Ewe Mtume wa Allah, inakuwaje sasa umesema hawana kitu, lakini wanatuambia baadhi ya mambo yanakuwa kweli? Faqala lahum Rasulullah, Mtume akawapa jibu jingine, akawaambia tilka alkalimatu alhaq au tilka alkalimatu min alhaq, maneno wanayosema yanatokana na ukweli ndani yake. Ukweli huo unatoka wapi? Yakhtafuha aljinni, anakwenda jini kuchukua taarifa. Fayanqulu fi udhuni waliyiha qarra dajaja, alafu wanapeleka maneno kwa wahusika kwenda kuwapa taarifa. Ndio maana mganga lazima awe na kijini. Ukienda atatikisika, amepandisha, unaanza kutetemeka, kumbe analetewa taarifa na jini. Mtume anasema yakhtafuha aljinni, jini anachukua taarifa, fayanquluha fi udhuni waliyiha qarra dajaja, kisha anakwenda kupeleka kama anavyodonoa kuku. Lakini Mtume Muhammad, bingwa huyu wa kutatua matatizo, akawaambia si hivyo tu, fayakhtalituna fiha miata kadhiba, majini hao wakipeleka taarifa hizo hazikamiliki, zinachanganywa na uongo 100. Waganga ni waongo, ndugu zangu katika imani. Waganga ni waharibifu wa jamii, wanachafua mazingira, wanatuharibia itikadi zetu, wanaharibu dini yetu, na sisi Waislamu tunakwenda kwa waganga. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akakemea tena kuhusiana na masuala ya kwenda kwa waganga. Allah akakemea, anasema Allah, waman adallu mimman yad'u min duni llah, ni wapi waliopotea zaidi?
Vitu ambavyo si Allah. Man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama, hawawezi kuwajibu maombi yao hata kisimame qiyama. Wa hum an duaihim ghafilun, maombi yao wameyasahau kabisa. Na Allah anasema wala tad'u min duni llah ma la yanfauka wala yadhurruka, usiombe kitu ambacho si Allah, hawakunufaishi, hawakudhuru. Fa in fa'alta, ukifanya hivyo Muislamu, fa innaka idhan la min adh-dhalimin, hakika wewe utakuwa ni katika ambao wamepotea. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, na Allah hawapendi wenye kujidhulumu nafsi zao. Waislamu, kwenda kwa waganga ni haramu, vyovyote itakavyokuwa. Ikiwa waganga wapo humo, wajue wanaoyafanya ni upuuzi, laisu bishai, na wao ni adui wa Allah, wao ni adui wa Mtume Muhammad, na maadui wa Mtume Muhammad mal'unun fi dunya wal akhirah, wamelaaniwa duniani na kesho akhira. Msikilizeni Mtume Muhammad anasema kuhusiana na mtu anayekwenda kuuliza kwa waganga, anayekwenda kutizama nyota. Nyota kazi yake ni tatu, ndugu zangu, haina kazi ya nne. Unakwenda kuangalia nyota wapi? Wewe ndio umeumba nyota? Ina kazi tatu tu katika ulimwengu wa dunia. Kazi ya kwanza ya nyota, zinatu samaa, ni pambo la mbingu. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih, hakika tumepamba hiyo mbingu, tumepamba kwa nini? Nyota mbalimbali. Allah mwenyewe anasema kazi ya nyota. Kazi ya pili ya nyota, ndugu zangu, ni kupata mwongozo ikiwa umepotea njia. Kazi ya nyota ni kupata mwongozo ikiwa umepotea njia. Wanalijua hili wavuvi wanaovua baharini, wakipotea wanaangalia nyota, upande huu ndio nafasi yetu. Allah subhanahu wa ta'ala akataja ndani ya Qur'ani kazi ya tatu, rujuman lishayatin, ni kipigo hicho, ndio makombora hayo ya kuwachapa mashaitani. Ndio kazi tatu za nyota. Lakini watu wamebadilika, wanatumia mapete haya, wanakwambia pete na mvuto. Alikwambia ni nani pete na mvuto? Ungevutika wewe, babako na mamako wangekuwa matajiri. Lakini wanatumia majini kuficha. Hunaka baadhi nnas yakhtalituna baina alhaqi walbatil, wanaficha ficha haqi na batil. Na Allah ndani ya Qur'ani anasema wala talbisu alhaqa bilbatil, musichanganye haki na batil, wataktumu alhaq, na mukaificha haq, wa antum ta'lamun, najua vizuri nyinyi. Waganga si kwamba hawajui, njaa tu zinawakereketa, zinawaumiza, zinawasumbua, wanatafuta utapeli mpya wa kuingiza ndani ya dini. Ikhwata lislami wal iman, jaa tahdhiru shadid, yamekuja makemeo makali an samai kalami lkuhani walmunajimin, yamekuja makemeo makali sana kusikiliza waganga, makuhani, watu wa nyota. Mtume amekemea vibaya sana. Hadithi ya Safiya radhiyallahu anha wa ardaha anatuambia an baadhi azwaji nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa baadhi ya wake wa Mtume wameelezea jambo hilo. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume Muhammad amesema, man ata arrafa au kahina, yeyote atakayekwenda kwa mganga au kuhani, fasaddaqahu bima yaqul, akasikiliza akakubali alichoambiwa na mganga, faqad kafara bima unzila ala Muhammad. La ilaha illa Allah. Mtu huyu amekufuru kilichoteremshwa kwa Mtume Muhammad.
40 yauman, la ilaha illa Allah, siku 40 sala zake ni sifuri. Kam minan nasi dhahabu, wangapi wamekwenda kwa waganga, wamatu qabla al-arba'in, wamekufa kabla ya siku 40. Ndugu zangu katika imani, alilaju shirkiyu fitnatun adhima, ni fitna imewakuta Waislamu zama zetu, wa musibatun jasima, na ni msiba unaumiza mioyo huu, unatukereketa wasomi, wanaharibu watu dini. Dhalika bianna Allaha huwa alhaq, hakika Allah ndiye wa kweli, yeye anatosha kwetu sisi. Kwa nini twende kwa waganga? Tiba za kishirikina amalun min amali shayatin, ndiyo matendo ya mashetani hayo. Shetani alichukua ahadi kwa Allah, alichukua ahadi kuwapoteza waumini wanaopenda imani zao. Iblis laanatullahi alayhi anasema kumwambia Allah, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitakaa kwenye njia hiyo iliyonyoka, hapiti mtu, nitawapoteza hao, nitakaa hapo. Thumma laatiyannahum min baini aydihim, nitakaa upande wao wa kulia, wa an aymanihim, nitakaa kote mimi, wa an shamailihim. Mwisho wa aya anasema wala tajidu aktharahum shakirin, hautokuta wengi katika hao wenye shukurani. Hakuna shukurani, hawatokushukuru, watakuasi Allah. Wangapi katika sisi tumekwenda kwa waganga? Wangapi katika sisi tumemuudhi Allah? Wangapi katika sisi tumemdanganya mtume wa Allah? Almu'minu alhaqiqiyu yuwajihu tahaddiyati biaqidatin rasikhatin wa imanin thabit. Muumini wa kweli anayaendea matatizo kwa imani yenye nguvu na kuthibiti kuliko kwenye nguvu. Ni wangapi katika sisi ni waumini wa kweli? Aqulu ma sami'tum wastaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri ddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ikhwata al-islam wal iman, ash-shaytanu aduwwu hadhihi al-umma, shetani ni adui yetu kabisa. Shetani ni adui yetu wazi wazi, na mshirikina ni mfanyakazi wa adui yetu, na yeye ni adui wa kwetu. Allah jalla fi ula hadharana fi kitabihi, Allah ametukataza ndani ya Qur'ani kuhusiana na shetani. Anasema Allah, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shetani ni adui yenu, mfanyeni kuwa adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shetani anafanya kazi kubwa, hataki kwenda motoni peke yake. Yad'u hizbahu, anawaita njoni twende pamoja, waende motoni. Wanakwenda kwa waganga, jamaa yao ni nani? Shetani ndiyo rafiki wa shetani. Ndugu zangu, nenda kwa mganga utakavyokwenda, utaumbuka siku ya Kiyama. La khaira fihim, hawana kheri wanaokwenda kwa waganga abadan. Allah anatuambia alam ahad ilaykum ya bani adam, hivi sikuchukua ahadi kwenu nyinyi wanadamu, alla Watu wanatekwa watoto. Wazazi, tufundisheni dini watoto wetu. Mtume anatuambia kwa kumalizia, almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allah, muumini mwenye nguvu ya imani yake na dini yake ni bora zaidi mbele ya Allah min almu'mini dhaif, kulikoni muumini dhaifu ambaye akipatwa na jambo anakimbilia kwa mganga, hana kheri huyo. Mtume anasema wasta'in billah, taka msaada kwa Allah. Unatakaje msaada kwa waganga wewe muumini? Wasta'in billah wala tajaz, usishindwe, mrudie Allah. Mtume akaendelea anasema ihris ala ma yanfauka, pupia yale ambayo yanayokupa manufaa. Mganga maskini anataka kuku, mbuzi, kondoo. Huyo angekuwa ni mganga kweli, angejiganga mwenyewe. Wezi watupu waganga, waganga wa kishirikina wezi. Waganga wapo wa kisheria, lakini si kila mganga unakwenda. Wanaotumia vyungu, kuna vile vibuyu lazima mikia mikia, watikisike tikisike, hao kimbia, usiende, wanakuharibia maisha kabisa hao. Ndugu zangu, Mtume akasema mwenyewe ihris ala ma yanfauk, pupia kinachokupa manufaa. Ukipatwa na matatizo warudi kwa Allah. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Allah anasema wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, waambie niko karibu kuliko maelezo. Ujibu dawa, najibu maombi. Unakwenda kwa mganga kusali, swala zake sifuri. Unakwenda kufuata nini ndugu yangu? Mshairi anasema ya sahiba alhammi inna alhamma munfariju abshir bi khairin fa inna alkafiya Allahu. Allah anatosha. Ya sahiba alhammi, ewe mwenye matatizo majanga, inna alhamma munfariju abshir, kuwa na bishara njema, fa inna alkafiya Allah. Allahu yuhdithu ba'da al-usri maisaratan, Allah analeta baada ya uzito, analeta wepesi. La tajza'anna fa inna as-sani Allah, msishindwe, hakika mtengenezaji ni Allah. Tumwombeni Allah jalla fi ulah atujalie tuwe ambao tunamkimbilia Allah. Tumwombeni Allah atuepushe na washirikina. Tumwombeni Allah awajalie washirikina watubie, na wanaong'ang'ana na ushirikina Allah washughulikie. Allahumma aiz al-islam wal muslimin wa dhilla ash-shirka wal kafirin wa naqis a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wa ihdina subul as-salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur. Allahumma inna na'udhu bika min al-hammi wal huzn. Allahumma inna na'udhu bika min kaydi al-kaidin wa min makri al-makidin. Allahumma اقتلهم بددا. Allahumma اقتلهم بددا ولا تبقي منهم أحدا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.